Leo tupo katika eneo la Pwani Mchangani kwa ajili ya kutengeneza mashamba ya mwani ambayo yatatumika kwa ajili ya kuzalisha mbegu ambazo tutazisambaza kwa wakulima wa mwani, wakulima 535, wakulima takriban 535 wa mwani katika vijiji vinne ikiwemo kijiji hichi cha Pwani Mchangani, Tumbatu, Bwereu pamoja na kijiji cha Kandwi ambao wao wanalima mwani wao katika eneo la Kiwengwa. Lakini pia mashamba haya yatatumika kama ni mashamba darasa kwa ajili ya kuwafunza hawa wakulima namna gani ya kutengeneza mashamba, namna gani ya kufunga mwani katika mashamba yao. Kila baada ya miezi miwili au mwezi mmoja na nusu tunatarajia kuvuna na kuzisambaza hizi mbegu kwa wakulima wa mwani.
Mradi huu tunashirikiana na shirika la Good Neighbor Tanzania ambao unajihusisha na uzalishaji wa mbegu za mwani na utafanyika katika wilaya ya Kaskazini A katika vijiji vikuu vinne ambao ni Pwani Mchangani, Tumbatu, Kandwi na Bwereu. Baada ya kumaliza kwa mradi huu, tunatarajia kwa kumaliza tatizo kuu la upatikanaji wa mbegu kwa wakulima wetu wa mwani, kwa sababu hilo ni tatizo ambalo linawakumba sana wakulima wetu wa mwani, kuwa na mbegu ambazo ni za ubora. Kwa kupitia mradi huu wa Good Neighbor na ZAFIRI wa uzalishaji wa mbegu za mwani, tunatarajia kuzalisha mbegu ambazo zitakuwa ni bora, ambazo zitafaa wananchi na wakulima mwani kwa.
Changamoto zetu, vifaa hatuna. Vifaa tunataka tupate vifaa kama vijiti, kamba na mwani. Saa nyingine inapotokea hali ya hewa unakuwa usumbufu, itabidi tuongezee zaidi na serikali tupate ule mwani zaidi, tuzidi kufanya kazi. Kuhusiana na swala la soko, soko liko chini zaidi, tunataka lipande juu. Yani sasa hivi kilo 700 tunataka ipande kama 2000, maana kazi nayo nzito, sio nyepesi. Saa nyingine unakuwa utachoka, ukirudi una ile jinsi. Taasisi iliyokuja tunaishukuru sana, kishatupa leo mafunzo mazuri jana na leo, ituongezee zaidi mafunzo, tuzidi kufuzu zaidi, maana mwani wa kamati ya chini bahari yetu tu ngumu, lakini tunajitahidi kuifunga na kamba moja tu kuichukua unafaidika. Basi watuongezee zaidi mafunzo tuzidi kuneemeka.
Taasisi ya ZAFIRI kwa kutuanzishia shamba la mbegu ya mwani, kwa sababu tuondekane na kupata mbegu hokiholela au kuokota okota. Wao wametujengea huu mfumo ili tuwazalishie tupate mbegu, sio na wenzetu walio karibu nao wapate hii mbegu, kwa watu wote walikulima hapa ni Mchangani ya vitongoji vingine. Pia vile vile tunaishukuru kwa kutupatia mafunzo ya siku nyingi, kama mara tatu ashatupatia mafunzo haya ya ukulima wa mwani, jinsi ya unavyolima, jinsi ya kukausha, jinsi ya kusarifu. Pia vile vile tunashukuru. Mimi nawashauri kama kina mama zangu waliokuwa hawana ajira rasmi, waje wajishughulishe na kazi ya kulima mwani, japo itakuwa inatuingizia kipato kidogo, maanake sasa hivi kutokana na changamoto ya bei hatupati kipato kikubwa, lakini sio kukaa nyumbani tu kubeteka ukamtegemea baba watoto, lakini ukijishughulisha hata hicho kidogo unapata kusomesha watoto wako na kutatua changamoto ndogo ndogo za kimaisha.